Tuma sumu kwa mtoto wako, hatoki nje kutupa.
Kwa vile mtoto hakumaliza masiku hospital, kwa vile saa zile nilienda kwa reception kuandikisha nini niende na mtoto ward. Sasa saa zile niko reception nikasikia daktari ananishika, "We mama njoo," na nikastuka. Nilikimbia kwa hiyo hospitali Pastor. Nikauliza huyo daktari, kwani ni nini? Mimi uliniambia niandikishe nini, niandike forms alafu anze kutreat mtoto, kupatia mtoto treatment.
Mtoto.
Sasa ni nini? Kwenda mtumishi, nilipata mtoto amekufa na ako na sindano kwa mkono. Nikajaribu nikaenda nyumbani, kwa vile Mbale ni karibu nyumbani. Nikaambia mama, mama, mi mtoto amekufa. Mtoto amekufa. Na sijui nifanye namna gani. Mama akaniambia, ai, kwani hao watu wamekuwa kitandawili kwako? Umekuwa kwa na semeji kweli? Ndio nilikuwa na business kubwa na nikaambia tena na semeji yangu akuja anisaidie. Alikuwa mshirika. Nasema nampeleka hospitalini, kumbe wamefanya connection, mtoto wa watu alikufa kama nimerudisha kwa daktari. Hapa watu
Wacha Mungu. Wachia Mungu afanye kazi yake. Mama, mzee wako uko na simu mama? Uko nayo? Niangalie vizuri. Ushawahi kuniona mahali? Kwa unapita tu hapa.
Huwa napita hapo. Saa ingine nakuja haraka naenda narudi kazini.
Kwa hivyo ushawahi kukanyaga hapa? Ama ni mara yako ya kwanza?
Ni mara yangu ya kwanza.
Mara yako ya kwanza. Hii sura hujawahi kuiona?
Sijawahi iona.
Sauti tu peke yake umewahi kuisikia?
Nimesikia sauti.
Umesikia mara ngapi? Leo peke yake ama?
Lakini nimekuwa kwa nyumba kama naumwa. Nilisikia sauti. Hata juzi nilikuwa kama nataka nikuje, lakini ikawa saa zile nauliza napata.
Kwa hivyo vile ulisikia sauti ukiwa unaumwa ukapona?
Hapana, nilisema dadangu alikuwa kama ananiambia kwa Bamburi, ananiambia wewe kuja nikupeleke maombini. Hata tukafika mahali tukakosana. Akaniambia mimi naona masiku zako wewe, Mungu amenionyesha hutapona. So nikashindwa na masimu mengi hata kutoka bara. Nikashindwa na masimu mingi kutoka bara. Mama ukawa anapiga analia, kwa vile mimi ni first born. Mtoto wangu Nairobi anapiga analia. Wengine wanapiga wanalia. Haya, ndugu yangu ako Kitale anapiga anaongea, ananiambia kwani wewe uko vipi? Nini mbaya? Yaani nilifika mahali pastor nikachoka. Nikaambia dadangu Mungu ndiye anajua siku yangu.
Dadako ndiye anakuambia anaona kama
Anaona kama hapana. Ananiambia kuja kuna mkutano ni group 3 ziwa la ng'ombe nikupeleke. Nikamwambia hapana, mimi nimetosheka na kunizungusha. Mimi hiyo siwezi. Akasema naenda kufuta namba zako kabisa.
Hata mimi kama nimeng'ang'ana, nang'ang'ana.
Nikamwambia wewe futa namba zangu.
Sasa na huyo dadako kwani mnaishi naye kwa nyumba moja?
Ako Bamburi, ako kwa nyumba yake.
Okay. Wewe unakaa wapi hapa?
Hapa niko hapa shauri yako, lakini kuna ambapo naishi nini? Kiembeni, kama unaenda kule Gashani.
Sikia huyu mama na tunaishi na hela
Sinasikia ulikuwa unaishi mahali fulani hapa.
Niko hapa lakini niko nyumbani ni Gashani.
Anaishi hapa.
Oh, kule Kiembeni.
Kule Kiembeni Gashani kule.
Okay, lakini hapa unaishi hapa karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mama, leo unapona.
Huyu bwana wako naye hapo ni nani?
Ngojea simu.
Hata mimi nashinda.
Umesema hata mwanadamu akisema urudi huko hauwezi, lakini nikasema Mungu, ukasema labda Mungu aseme. Anasema leo.
Amen.
Anasema leo. Anayetendea watu mambo makubwa miujiza. Mama, Mungu akuponye na akutendee. Lazima urudi kwa boma yako. Wale ambao waliingia kwa boma yako Tishe wenyewe wasambaratike, waachie, wakuachie boma yako wewe na mume wako na watoto wako. Hata kama mama ulibadilisha namba, mzee wako haijui, ataijua. Na kabla apige simu, na kama simu haitatoka kwa mume wako, itatoka kwa watoto wako mmoja. Na nyumbani walio take over your marriage, wakachukua boma yako wakaifanya kuwa yao. Waanze kuhama kuondoka kwa jina la Yesu. Waanze kuhama mama, hautaendelea kutesekea tauni na Mungu. Inua mikono juu. Naomba niweze kusimama. Oh. Watu walio nje waingie ndani wote, hata kama ni watoto. Shika sadaka yako, kama ni fungu la kumi, kama ni sadaka. Ndio inue juu unapoenda kuomba. Inua mikono juu.
Baba, ninakushukuru, ninakuinua na kuabudu. Wewe ni Mungu na unabaki kwa Mungu. Niseme nini Yehova? Baba, angalia nafasi hii, kipindi hiki Baba ni kipindi cha matoleo. Wakati kanisa lako Baba, napenda kutolea sadaka, wache ikakubalika machoni pako. Nimekamata madhabahu haya kwa jina la Yesu Kristo. Madhabahu haya wanapoenda kuweka sadaka yao juu ya hii madhabahu, wacha milango zilizofungwa zikafunguliwe, wacha Baba njia zilizofungwa zikafunguliwe kuanzia leo na hata kuendelea. Baba, ninajua ya kwamba hata wasiokuwa na kazi, madhabahu haya yanaenda kuwapa kazi. Ninajua madhabahu haya wanapoenda kuweka sadaka yao, kuna mtu anaenda kupona. Najua kama kuna mtu anaenda kuweka sadaka yake juu ya hii madhabahu, ninajua Baba amani anaenda kupokea. Ninajua anapoenda kuweka sadaka yake juu ya madhabahu, ninajua Baba unaenda kumtendea miujiza kulingana na haja ya moyo wake, kuanzia leo na hata kuendelea. Wengine wanaenda kupona hata magonjwa tofauti tofauti, wengine wanaenda kupona magonjwa ya kiuchawi, magonjwa ya kiuganga, magonjwa ya kawaida, magonjwa ya kifua, TB, HIV positive. Kuna watu wanaenda kupona, kuna watu wanaenda Baba, walio masikini wanaenda kutajirika, kuna watu waliofinyiliwa chini unaenda kuwainua Baba kupitia kwa hii madhabahu yako. Mungu wa Israeli, tenda sawasawa na mapenzi yako. Wacha Baba ukatende miujiza mpaka Baba jamii zao wakashangae na kushtuka. Baba uinuliwe, utukuke, kwa maana wewe ni Mungu.
Na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini.
Amen.